Mheshimiwa mgeni rasmi, mi kawaida nikiona kuna uwezeshaji basi huwa na salamu yangu. Kwa hiyo hupenda nikaitoa salamu hiyo, kwa naomba kwa ruhusa yako niseme salamu hiyo. Na wasalimu kwa jina la ZEA. Asanteni sana. Tarehe 6 mwezi wa pili tuliingia makubaliano ya kimkakati ama MOU baina ya Coca-Cola, ZEA na ZBC. Na kwa kipindi kile tunasaini, kuna watu walikuwa wanasema hawa wanasaini mikataba tu. Lakini leo na furaha kubwa kuona ule uwezeshaji na inclusion ambayo inasema kabisa kwenye Women Economic Inclusion ndiyo inatokea kivitendo kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkataba huu ZEA ilikuwa ina jukumu la kutoa mafunzo, na mafunzo haya yakiwa ni mafunzo ya kijasiriamali, uwekaji wa kumbukumbu za biashara, ukuzaji mitaji pamoja na elimu ya kisaikolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yalifanyika tarehe 3 na tarehe 4 kwa upande wa Unguja na Pemba, na tumewafikia wanawake 1698. Leo hii tumetengeneza biashara za mamalishe hawa au mama ntilie kwa jina la kimtaa. Tumetengeneza biashara 450 na kuweza kutengeneza ajira kwa vijana 900 na wanawake 450. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee salamu zetu za dhati kabisa kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na umwambie tunampenda sana. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe mama zangu, mwanamke shujaa, hawa mama lishe au mama ntilie, kuvitunza hivi vitu na pia kufanya biashara kwa bidii, kwa uweledi, na kubwa zaidi kuongeza kipato chao na kuzidi kuajiri vijana wengi hapa Zanzibar. Niwatolee siri ndogo, dadangu Shueha kule ananambia leo katoa au atatoa majiko yenye pleti 2. Tukifanya vizuri atatoa majiko yenye pleti 4. Kwa hiyo mimi niwaombe mama zangu mumuoneshe kwamba mnaweza kufanya vizuri na nyinyi ni mashujaa. Kwa hiyo tufanye vizuri ili tupate majiko yenye pleti 4. Lakini pia niseme kwa upande wa ZEA, sisi ZEA mheshimiwa, tunakuwa tuna tamasha ambalo tunaita Fahari ya Zanzibar ambalo linafanywa kila mwaka mwezi wa 9. Programu hii atakayefanya vizuri watu 20 tutawapa mabanda huko kwenye tamasha bure.